Naam ndugu yangu, basi unaweza ukazungumza nacho kwa sasa.
Sawa. Habari.
Na mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tena tupo pamoja na Nyagala ambaye anamiliki kibuyu ambacho kimekuwa kikifanya mazungumzo naye. Kama unakumbuka mara ya mwisho tuliweza kuzungumza naye na tuliweza kushuhudia kibuyu kilivyoweza kutoa mazungumzo na sauti iliyotoka ilikuwa ya bibi yake. Basi alituambia kwamba bibi yake kamwambia inatakiwa aweze kuzungumza naye kwanza ili tuweze kupata ruhusa ya sisi kama media ya Eko TV kuweza kuthibitisha kwa kuzungumza nacho. Na sasa tupo pamoja na Nyagala mwenyewe. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Hali ya hewa ni ya mvua na tupo pamoja na Nyagala ili kuweza kuzungumza naye. Ebana, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Mambo vipi?
Mambo poa.
Naam, nakumbuka mara ya mwisho tulivyoweza kuzungumza na wewe, tuliagana ya kwamba unakwenda kuzungumza na bibi yako kwa ajili ya kuweza kutupa ruhusa ya kuweza kuzungumza na kibuyu ama kuzungumza na bibi yako aliyekuwa ndani ya kibuyu kama ulivyotuambia. Labda tungependa kufahamu mazungumzo, katika mazungumzo yenu tumeweza kupata ruhusa ya kuzungumza nacho au ruhusa yetu imekataliwa?
Bibi amekubali kuongea na nyie, lakini kuna mambo mawili ya kuzingatia.
Hapo labda ungerudia, sijasikia vizuri.
Bibi amekubali kufanya mazungumzo na nyie, lakini kuna mambo mawili ya kuzingatia.
Naam, labda tungependa kufahamu, tumekubaliwa ndio, lakini mambo hayo labda ambayo tunapaswa kuzingatia ni yapi?
Ni kama kibuyu hiki kukitumia kwa ajili ya umaarufu, na ya pili kibuyu hiki kutumia kwa njia ya biashara, yani kufanyia biashara hiki kibuyu. Bibi amekataza.
Labda tungependa kufahamu haswa, labda ungetufafanulia kidogo kwenye upande wa biashara hapo, labda unamaanisha nini hapo?
Biashara namaanisha kuwa mtu mfano akitokea kutaka kufanyiwa tiba, unamfanyia tiba alafu unadai pesa. Iko kitu bibi amekikataza.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtu akija unamtibia bure au ni kwamba kipo kwa ajili yako kama ulivyosema mwanzoni?
Hiki kibuyu kipo kwa ajili yangu mimi tu, sio kwa ajili ya tiba kwa watu wengine.
Na kwenye upande wa umaarufu umemaanisha nini hapo?
Umaarufu nimemaanisha ni unatoa tiba waziwazi, yani kila mtu anaona, ndio hivyo.
Basi kama ndugu watazamaji mnavyoshuhudia maneno kutoka kwa ndugu yetu hapa Nyagala, ametuambia kwamba sawa, kibuyu ambacho anatumia kina uwezo wa kuzungumza na kinamsaidia mambo mengi, lakini pia amesema kwamba kibuyu hicho kipo kwa ajili yake mwenyewe, si kwa ajili ya biashara kama sijakosea alivyomaanisha. Na pia amekatazwa kuwa katika kutafuta umaarufu kwa kupitia kibuyu hicho kama sijakosea pia. Na ndio maana tumetumia muda mrefu sana kuweza kumpata tena, kwa sababu hapa katikati nadhani huenda ilikuwa hilo ndo tatizo, kwa sababu ilikuwa tukija kwa ajili ya kufanya naye interview alikuwa kama ni mtu wa kugoma. Basi nadhani kutokana na maneno hayo aliyoambiwa, basi nadhani hiyo ndo chanzo cha kuweza kutuzuia sisi tusiweze kufanya naye interview. Lakini nashangaa leo ameturuhusu tuweze kufanya naye interview. Labda ningependa kufahamu, umekatazwa upande wa umaarufu, labda ningependa kufahamu ni kwa nini tumeweza kupata nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza tena na wewe katika interview hii.
Kwa sababu mlikuwa mnakuja mara kwa mara kuniomba, ikabidi niongee naye tena bibi kwa mara nyingine, nikambembeleza bibi, amekubali.
Kwa hiyo tunaweza tukazungumza nacho.
Mnaweza mkazungumza naye bibi.
Naam, sasa Nyagala, jambo la leo ni kwamba tulikuwa tukipokea simu mbalimbali kutoka katika wafuatiliaji wa Eko TV ambao walishuhudia swala zima la kibuyu kuzungumza.
Wapo ambao walikuwa wakisema kwamba swala hili ni la uongo na wapo ambao walikuwa wakiamini. Sasa mimi nilikuwa nafikiria labda mawazo yangu kama itawezekana labda tukapata nafasi ya kuzungumza nacho, alafu nimpigie mmoja wa wafuatiliaji wa Eko TV, yeye labda awe labda athibitishe swala hili kwa upande wa kuzungumza nacho kibuyu kwa njia ya simu, na sisi tusiweze kuzungumza nacho tuliokuwa hapa. Angalau watu wanaofuatilia swala hili wanaweza wakafunua akili zao au kupata mwangaza wa kwamba swala hili ni la ukweli ama swala hili ni tunalithibitisha ya kwamba ni la kweli. Je, tutapata nafasi ya kufanya kitu kama hicho?
Nafasi mtapata.
Naam, ndugu mtazamaji wa Eko TV unayeungana nami mpaka hivi sasa, kama unavyomshuhudia Nyagala mbele yako, ametupa nafasi ya kuweza kumpa mmoja wa watazamaji wa Eko TV nafasi ya kuweza kuzungumza na kibuyu. Basi sijui ni yupi ambaye nitampigia, lakini nitampigia yoyote katika wale ambao walikuwa wakisema ya kwamba kibuyu hichi ni cha uongo ama kibuyu hichi ni cha kweli, ili waweze kuthibitisha zaidi katika swala hili. Basi mi nadhani kama inawezekana, kama huna jambo lingine la kusema, tunaweza tukaenda moja kwa moja kwenye kuzungumza na kibuyu.
Sawa, tunaweza tukaenda tu moja kwa moja.
Naam, basi utaenda hivi au kuna vitu ambavyo unaweza kufanya?
Kuna mavazi yangu lazima nivae ili niweze kumuita bibi.
Basi wakati Nyagala akiwa anaenda kuvaa nguo yake ili tuweze kuzungumza na kibuyu hiki, mimi naomba ndugu mtazamaji wa Eko TV niweze kuangalia ni mtu yupi ambaye ataweza kufanya mazungumzo na kibuyu hiki ili kuweza kuthibitisha swala hili la kibuyu kuzungumza. Unaungana nami ndugu mtazamaji wa Eko TV mwanzo mpaka mwisho, wakati naendelea kuwatafuta namba ya simu ambayo itaweza kuzungumza ili kuweza kuthibitisha kibuyu hiki ya kwamba kinazungumza na si uongo. Ndio. Na naona mtandao unasumbua hapa, kwa hiyo sidhani kama ninaweza nikatumia WhatsApp kumpigia mtu kutoka nje. Naona WhatsApp inasumbua, ningempigia huyu kutoka wapi huko? Nadhani nahisi ni Marekani, lakini WhatsApp mtandao unasumbua, nadhani kutokana na hali ya hewa ya mvua iliyokuwepo hapa. Basi ngoja niangalie mtu kutoka Tanzania hapa hapa ili kuweza kurahisisha mtandao na kuweza kuthibitisha swala hili la kibuyu kuzungumza. Nyagala, ukishaweka kibuyu mimi usiruhusu kwanza aweze kunani kiweze kuongea ili niweze kuhakikisha kwamba mtu anapatikana kwanza. Maana naweza nikapiga hapa akawa hapatikani, alafu kule kibuyu kisharuhusiwa kuweza kuzungumza. Ndio ndugu mtazamaji, huyo hapa anahisi anatoka wapi? Sidhani, nadhani ni Tanga, sikumbuki vizuri. Simu inaita, tuombe Mungu aweze kupokea ili tuweze kufanikisha kipindi chetu. Simu inaita. Hey, halo kaka.
Halo,
Hey, habari yako bana?
salama salama.
Samahani bana, nimekupigia sijajua kama ulikuwa na kazi, lakini kikubwa ambacho nimekupigia hapa, nakumbuka, nadhani unakumbuka lile swala tulilozungumza kuhusiana na kibuyu ambacho kinaongea.
Inamaanisha wewe ni mtangazaji wa Eko TV.
Ya, ndio, na sidhani kama ulifuta namba yangu.
Sawa sawa, nimekupata.
Ndio, ni yule mtangazaji wa Eko TV, nakumbuka tulizungumza kuhusiana na kibuyu kinachoongea.
Naam, nakumbuka.
Basi bana, sisi tupo kwenye interview hapa. Kikubwa tunataka kuthibitisha ya kwamba kibuyu kinaongea. Sasa nikaona nikupigie wewe uwe mmoja wa kusaidiana nasi katika kuthibitisha swala hili.
Naam.
Vipi, unaweza ukazungumza nacho?
Uwezekano upo, lakini hakitaniletea matatizo kweli?
Kwa maelezo ya Nyagala mwenyewe ni swala la usalama kabisa. Nyagala, labda ungemhakikishia kwamba swala ni salama wewe.
Swala ni salama, usijali.
Kwa hiyo sitapata tatizo lolote baada ya kuongea nacho kibuyu.
Kwa maelezo ya Nyagala, swala hili ni kwamba ni salama kabisa na hamna matatizo ambayo unaweza ukapata.
Sawa sawa.
Naam, basi ngoja Nyagala akiruhusu, naomba usikate simu hapo. Nyagala, unaweza ukaruhusu kibuyu kiweze kuzungumza.
Sawa sawa.
Bibi, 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 samani bibi, wale vijana waliokuja siku zile wamerudi tena, wana maongezi na wewe bibi yangu. Sawa bibi. Amekubali.
Naam ndugu yangu, basi unaweza ukazungumza nacho kwa sasa.
Sawa. Habari. Mimi naitwa Abdalla Mohamed, natokea Tanga.
Naam, ndugu mtazamaji wa Eko TV, naona amekata simu hapa. Kwa hiyo nadhani at least kwa maongezi yao kidogo unaweza ukafunga Nyagala. Kwa maongezi yao kidogo tunaamini kidogo hapa kuna mmoja hapa anaweza akawa amethibitisha, na baadhi ya watazamaji ambao mnashuhudia amethibitisha. Nadhani ni swala la uoga, itabidi baadaye niweze kumpigia ili tuweze kuzungumza naye vizuri kwamba swala hili ni salama, sija kaogopa, kwa maana kibuyu kimezungumza mambo ambayo nadhani ni kuhusiana na yeye baada ya kutaja jina lake. Basi ndugu mtazamaji wa Eko TV ambaye umeungana nasi kwa sasa, nadhani umeshuhudia swala zima la kibuyu kuweza kuzungumza na mmoja wa wafuatiliaji wa Eko TV. Kwa hiyo nadhani hiyo inaweza ikawa imethibitisha swala hili, kwa sababu tumepata nafasi ya mwisho hii ya kuweza kuthibitisha swala la kibuyu kuweza kuzungumza. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa kuzungumza nacho, labda kama tutaweza kupata nafasi nyingine tena tukiendelea kumuomba Nyagala, lakini tunaweza tukazungumza nacho nje ya kamera, lakini ndani ya kamera kwa leo ni mara ya mwisho. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Eko TV, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.